Ah! Eti Trisha Khalid bana. Trisha Khalid unadai bro, unadai sisi yani. Eh? Keje utoke na gold chain worth 80K. Umeweka kwa shingo we, unaringa nayo, unajifanya socialite. Ukakutana na wenye town, wenye mji bro. Wakakuingiza Nairobi. Alafu tena unakuja unaanza kulialia, unaweka kwa status. Tukusaidie sasa, tukusaidie aje? Hmm? Tukusaidie aje? Mimi kama DayaTrends nakashifu hiyo tabia ya kuvaa vitu valuable, vitu expensive kwa town. Na unajua town kuna watu hata hawana cha kukula, eh? Town kuna pro ya uwezi pro. Alafu unakuja hapo na umedai tu hapo naye umetuangusha Trisha Khalid. Hapo na umetuangusha Khalid vinoma yani. Hmm? Yaani wewe utoke na chain worth 80K unatembea nayo kwa street yani. Hata mimi kama DayaTrends ningepata hiyo opportunity, ninge use walai, ninge use 80K vile sisi economy ya Kenya iko chini bro. Kama 1K ya Kenya ni $6 ya US. Hmm? Economy iko mbaya deadly, alafu unachukua golden chain worth 80K unatembea nao kwa barabara. Eh? Hiyo ni primitive stupidity. Well celebrity, eh? Well celebrity hapa Kenya, eh? Uko na figure ndio wanaume wanakukufia, lakini hapo na umetuangusha vinoma. Umetuangusha vinoma. We mtazamaji, hebu comment hapo chini yani, comment hapo kwa comment section uniambie angefaa afanye nini. Hiyo sasa hiyo ni gani? Hizo ni gani? Mimi kama DayaTrends sipendi hiyo, sipendi bala, sipendi. Imenichukiza sana. Hiyo ni ukweli wangu. Subscribe to my channel and hit that like button. Usinache hivyo bure, hata wewe mnika wewe tu. Usijifanye hivyo. Alafu ni support guy. Mimi ni young creator, natoka tu chini. Lakini Khalid, acha hizo zako. Bye.